Heshima yako.
Marhaba, mjambo.
Mungu anasaidia.
Naona mmetuamkia asubuhi asubuhi na mvua yote, lakini mkasema mje kuchukua kidogo vitu kidogo kutoka hapa kijiji cha Mwembe Simba hapa. Twende tuzungumze hapa.
Tuanze hapa Mwaipaya. Ulisikia kauli ya Mheshimiwa Msukuma, aliongelea kuhusu swala hili la adhabu ya kali ya kwamba linazidi kuzua gumzo kwenye vichwa vya habari vya michezo, mpaka sasa hivi linazidi kuchanganya viongozi mbalimbali, sio wa soka tu, hata nje ya mipaka ya Tanzania inachanganya sana hili swala. Vuta ni kuvute. Tuanze kwa King Msukuma, ana hoja kwa kile ambacho alichokiongea.
Hana hoja, nimemsikiliza alichokuwa anakizungumza bungeni, hana hoja. Mtu mwenye hoja anakuja kwa sababu tunajua kabisa hawa Yanga waliandika barua zenye kurasa zaidi ya 168, wakawapa baadhi ya mawaziri ambao ni wana interest na timu yao, kwa sababu walikuwa wanajua kwamba Wizara ya Michezo ndio bajeti yake inaenda kupitishwa. Lazima watumie kigezo hicho hapa kupeleka zile barua zao kule kwa watu ambao wanawajua kama ni watu wao, ili mradi waibue hoja bungeni. Mwisho wa siku waliopewa zile barua zile kuzilani, inaonekana sio waelewa sana katika masuala ya mpira kama Msukuma. Sijui sisi, yani sio muelewa wa masuala ya mpira, kwa sababu mpira una sheria zake, mpira una serikali yake, umeelewa?
Sio muelewa sana Msukuma.
Kwa sababu Msukuma nimemsikia anauliza, yani anatoa hoja yake, anazungumza vipi? Anakuambia hii sitofahamu ya kutokuwa, yani kuahirishwa kwa ile mechi ya tarehe 8. Anakuambia Simba haina makosa wala Yanga haina makosa. Sasa unamuuliza Msukuma, sasa wewe umesimamia kwenye hoja gani?
Hoja yako ni ipi?
Hoja yako ni ipi? Kwa sababu sisi tunauelewa mpira, tunajua sheria za mpira, tunajua taratibu za mpira. Wewe hoja yako ilikuwa ni nini? Kwa sababu bora angesema vipi kwamba tunataka TFF na bodi ya ligi na Wizara ya Michezo mchukue hatua za kisheria, kwanza Yanga wapate haki yao ya pointi 3 na magoli 3 na klabu ya Simba ipoke pointi 15 kwa sababu wenyewe ndio walisababisha mchezo usichezeke.
Kumbe Simba ndio alisababisha mchezo usichezeke.
Ndio ilitakiwa ajenge hoja ya namna hiyo kwamba wana Simba ndio wamesababisha mchezo usichezeke. Lakini sasa yeye anakuja, Yanga hana makosa, Simba hana makosa. Sasa wewe hoja yako imesimamia wapi wewe Msukuma?
Labda anasema bodi ya ligi
Bodi ya ligi hawana makosa kwa sababu barua imeandikwa na klabu ya Simba. Umeelewa? Yeye itakiwa, yani hapa alikuwa anakimbia, yani kwa sisi wataalamu, umeelewa? Tulikuwa tunajua vipi walikuwa wanakimbia kwenda katika uhalisia, kwa sababu wangezusha mambo mengi zaidi kwenye bunge, lingeanza kujadili mpaka hata uwekezaji wa GSM ndani ya bunge.
lingeanza kujadili,
Mpaka uwekezaji wa GSM katika timu 8 ndani ya bunge. Wamekimbia hilo pale.
wamekimbia hilo.
Kwa sababu barua ya Simba iko wazi kabisa kwamba wamefanywa mambo ya kihuni, kuna mazingira ya rushwa. Sasa itakiwa hoja ya Msukuma ijenge vipi? Tunahitaji bodi ya ligi, tunahitaji TFF, tunahitaji wizara itupe majibu sahihi. Simba wameandika barua kwamba kuna rushwa ndani yake na kuna uvunjifu ulikuwa yani wa amani, umesikia? Sasa walitakiwa wamwambie waziri, waambie bodi ya ligi, TFF wamegundua vipi katika hiyo rushwa? Umeona?
TAKUKURU sasa hapo
Ndio ilikuwa hoja yake pale. Kwa sababu na kama TAKUKURU angeingia pale kuna mambo, kwa sababu kwenye barua yenye kurasa 68 wameshazungumzia kwamba kuna timu moja ya Tanzania inabebwa, inapendelewa, na wameandika wamepeleka mechi ya Mashujaa na Simba, wamepeleka si mechi ya Dodoma Jiji na Simba, wamepeleka mechi na Azam na Simba, umeelewa?
inapendelewa
Tukawa tunawauliza mbona mechi ya Yanga na Prison goli la mkono la Mohamed nani Ibrahim Bacca mbona mjapeleka? Mbona goli la Kayoko ambalo sio goli hamjapeleka? Nyie mna yani nyie mko namna gani, umeelewa? Na ndio maana kwa hili swala ambalo anazungumzia Msukuma tunamwambia kabisa kwamba aachane na masuala ya mpira kwanza, aje hapa kijiji cha Mwembe Simba ajifundishe mambo ya mpira.
aje,
Aje kijiji cha Mwembe Simba ajifundishe mambo ya mpira, umeelewa? Wabunge kaeni zungumzeni mambo ya maji, mambo sio ya miundombinu ya mabarabara, mambo ya mpira hamyawezi. Kwa sababu mambo ya mpira itakiwa wewe Msukuma mwenyewe itakiwa umuoje huyu Engineer Hersi. Kwa nini kabla hajadhaminiwa bosi wake hajadhamini timu 8, mbona alipokuwa ana engineer klabu ya Yanga alikuwa sio bingwa? Maswali ya msingi ya moja yule engineer.
na alikuwa naye
Amuoje? Tunajua barua zimfika yeye kina Msukuma. Ilitakiwa wakae naye Engineer Hersi, bwana ndugu yangu, Umetupa mzigo mzito wa kwenda kuzungumzia bungeni. Lakini mimi nakuuliza swali Engineer Hersi, mbona ulivyoingia Yanga, ulivyokuwa unasajilia wachezaji Yanga, una engineer mambo yote ya Yanga pale, ukasema ubingwa tukuulize wewe, mbona haujapata ubingwa? Lakini baada ya GSM kudhamini zaidi ya hivi vilabu zaidi ya 8 hivi, umesikia mbona nani, mbona tunaona ubingwa?
Kwa hiyo mzee Mwaipaya, kwa kauli yako unataka kusema kuwa Young Africans anapata kitonga kwenye timu ambazo zina udhamini wa Gharib GSM.
Anapata kitonga, na ndio maana unaona kila timu ambayo inakuja kucheza na Simba inaidiwa hela. Lakini timu Pamba ikicheza na Yanga hawaidii hela. Hilo liko wazi. Na ndio maana tunawaambia kabisa sasa, kwa sababu nyinyi mmeshalichokoza hata nyinyi wabunge, baadhi ya wabunge ambao nyuma mwiko, tarehe 25 tunaenda kufichua uovu wote.
Tarehe 25
Tunaenda kufichua uovu wote wa madudu madudu ya nyuma mwiko yote.
kumbe kuna madudu.
Kuna madudu mengi tunaenda kufichua tarehe 25 mbele ya Infantino. Na tukitoka pale tunaandika tunashauriana na wakili wetu yule ambaye ndo kaivunja kesi yao ya kasi kule. Tunaingiza shauri yetu sisi kasi. Hawa wanashuka daraja.
Mnaingiza shauri lenu, hilo shauri litakuwa linalenga nini sasa?
Yaani hilo linalenga, tunataka kuangalia kuna uhalali gani. Kama kuna timu moja kutoka Mexico huko imefutulia mbali baada ya kuwa mdhamini wao sawa sana nani na Chelsea, wakaondoka kwenye mashindano. Timu iko mbali kabisa. Kwa iweje hapa kuna Pamba, kuna Mashujaa, si kuna Coast, kuna Prison, si kuna Namungo. Wao yani wao wanadhaminiwa na mtu mmoja kwa nini? Tunataka kuanika madudu yote mbele ya Infantino tarehe 25.
Mmeamua sasa.
Tumeamua ubaya ubwela, tunaenda kuanika yote. Na ushahidi tunao, tunaanika yote, na vile vile tutaanika na mechi ya Singida United na Yanga. Baada ya mechi Engineer Hersi katoka pale, mechi ilikuwa yani ina matuma kibao. Lakini baada ya mechi Engineer akavunja sheria za soka, katoka kule juu kule kwa wageni wa heshima kule, kashuka mpaka chini, anaongea na wachezaji wa Singida United. Alikuwa anaongea nao nini?
Na wamewafunga Singida.
Kawafunga na alikuwa anaongea nao nini? Tunaenda kwa yani madudu yote tunaenda kuyanika tarehe 25.
Mnaenda kutoa kila kitu.
Yaani kila kitu tunatoa, kila kitu. Yaani kila kitu tutakitoa tarehe 25.
Hiyo tarehe 25 mkipata ubingwa au mkiukosa ndo mtatoa zaidi.
Yaani nisikilize, baada Infantino anapoingia tu pale, tayari tutampa risala yetu na tutampa evidence zote za ushahidi wote madudu yanayotokea katika nchi ya Tanzania. Tutamwambia.
Yanachafua soka.
Yaani anachafua sio kwa sababu kwanza, yani hao ilikuwa natakiwa wampongeze sana nani Wallace Karia. Wampongeze Wallace Karia. Wallace Karia kawabeba sana. Kwa sababu Wallace Karia kama angekuwa hataki kuwabeba, ili swala la udhamini wa timu nane angekataa. Na ndio maana tumemuuliza Wallace Karia bwana, huu udhamini unatija kweli kweli, udhamini wa GSM?
Hajatoa majibu mpaka leo.
Tupe mikataba ya engineer ya GSM alivyodhamini Pamba, tunaomba mkataba uwepo pale bodi ya ligi tukausome na sio tujiridhishe, kwa sababu si watu ni vile vile wana sheria, umeelewa? Tujiridhishe. Tupe mkataba wa Mashujaa, lakini Wallace Karia kwa sababu kaifedha klabu ya Yanga akaachana nao, wakazungumzia kwamba vipi mkataba wa klabu na klabu ni mali ya klabu na klabu. Kwa hiyo tarehe 25 tunaanika madudu yote, na uona hata ubingwa miaka mitatu wala kanyang'anywa.
Watanyang'anywa ubingwa.
Yaani miaka mitatu yote alichukua pale yakapigwa chini yote. Kwa sababu tunataka kumuonesha kama sisi Engineer Hersi bado ni mtoto mdogo tu yani. Wewe umeshasoma 2000 huko kwenye nani, umesoma darasa moja na Mr Blue. Mr Blue na Anisi anaandika albamu yake ya nani, si Blue Blue si nani. Sasa wewe ndio uje kuongoza soka. Soka natakiwa kuna sheria. Uwe na misafi ya nani ya FIFA. Wewe unachukua unasema wewe ni mwenyekiti wa vilabu. Ilikuwa unatakiwa ungepata process. Na ndio maana hili hapa ni jambo ile la kumpa madaraka Haji Manara, kavurugia kila kitu.
Manara kama kirusi.
Kirusi kavurugia kila kitu kwa sababu walimpa Manara akaongea na vyombo vya habari. Sasa ndio sasa yale limesha kaba kooni kama mwiba pala utoa uchomoki.
Okay, shukrani.
Asante sana.